Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mpendwa mtazamaji wa Haradali TV, karibu kwenye kipindi chako cha Ukweli Utakuweka Huru. Naitwa Damian Moses Ndimbo, nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Leo tunaangalia mada inasema WAJUE MANABII NA MITUME WA UONGO. WAJUE MANABII NA MITUME WA UONGO. Nabii Hosea anatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 aya ya 6. Kama Mungu anafahamu watu wangu wanaangamizwa, hawezi kutuacha bila njia ya kutoka kwenye kuangamizwa, kwa kuwa Mungu anatupenda na sio sisi tu, tena aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu alipokuja duniani alitoa angalizo kama tunavyosoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili na mtume Mathayo sura ya 7 aya ya 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Biblia inaposema tutawatambua manabii wa uongo na mitume wa uongo kwa matunda yao, haina maana mafenesi, mapapai, mandopi ya kule kwetu Nyasa. Ina maana tutawatambua manabii wa uongo na mitume wa uongo kwa mafundisho yao, maagizo yao, maisha yao. Kwa tuwe makini na watu wanaojifanya Wakristo, wanaojifanya wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti, lakini wanafundisha kinyume na neno la Mungu. Hao ni manabii wa uongo, ni mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo. Mtumishi wa kweli wa Mungu lazima aende sambamba na kile Mungu anachokiagiza. Na uzuri, unabii umekamilika. Biblia ni unabii uliokamilika. Inasikitisha leo kuona watu wanajaa katika majengo yanayoitwa makanisa, mambo yanayofanyika na mafundisho yanayofanyika humo, unajiuliza mara mbili mbili, hawa ni Wakristo kweli? Katika 24:24 Mathayo, yani Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili na mtume Mathayo sura 24 aya 24, kuna angalizo tena lifuatalo. Bwana Yesu anasema nyakati za mwisho ndo hizi hapa zimefika. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Tunaonywa Wakristo, tunatahadharishwa Wakristo, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Makristo wa uongo ni watu wote wanaojifanya Wakristo, lakini wanafundisha mafundisho kinyume na Kristo. Wanamwamini Kristo lobolobo, wanawekeza nguvu nyingi kwenye ishara, kwenye miujiza, wakati ni miujiza na ishara ambazo zinafanyika nyingi ni za uongo. Bwana Yesu anajua hili.
Ni kweli ukisoma Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ya 17, sura ya 10 aya 17, Wakristo tumepewa mamlaka na nguvu ya kumkanyaga shetani na majeshi yake yote. Lakini Mkristo wa kweli hawezi kuwa Mkristo kamili eti kwa sababu tu ya ishara na maajabu. Leo kuna wachungaji wanaonekana hawana upako kwa kuwa tu hawafanyi ishara, miujiza. Ishara na miujiza sio kipimo cha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Hata shetani ana watu wake, nao wanawapa nguvu ya kufanya ishara, ajabu na miujiza. Tujihadhari na mitume na manabii wa uongo ambao wamezagaa kwenye kizazi hiki kinachoishi leo. Uko ushahidi hata wakati wa Paulo alikutana na watu wenye imani za uchawi wanafanya miujiza, akawashinda kwa jina la Yesu. Tukio la Musa mbele ya Farao, hata waganga wa Farao walifanya muujiza, Musa akawashinda kwa kuwa alitoka kwa Mungu aliye hai. Niwaonye Wakristo wenzangu, msikimbilie kimbilie miujiza, msikimbilie kimbilie ishara. Manabii wa uongo, mitume wa uongo wapo kazini na wanatenda kana kwamba ni wafuasi wa Kristo, lakini si wafuasi wa Kristo. Miujiza ya kweli haina promotion, haina matangazo. Mungu anaweza akamtumia Mkristo yoyote akaponya mwenzake kwa jina la Yesu. Anayeponya ni Yesu. Wewe una jukumu la kuomba. Paulo mtume akiwaandikia Wathesalonike katika waraka wake wa pili sura ya 2 aya 9 anasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Manabii wa uongo, mitume wa uongo ndo wanaosema Yesu sio Mungu, ndo wanaosema hakuna utatu mtakatifu, ndo wanaosema Yesu hakufa, hakufufuka, ndo wanaosema hayo. Huwezi kuwa Mkristo, huwezi kuwa Mkristo wa kweli halafu unapinga uungu wa Yesu, unapinga utatu mtakatifu. Wewe sio Mkristo, wewe ni nabii wa uongo, wewe ni mtume wa uongo. Tunaongea haya kwa upendo na kwa kutumia Biblia. Hata mimi kwa sehemu nakutana na watu, nafanya nao maombi, naomba kwa jina la Yesu. Wako wanaopokea uponyaji, wako wanaopokea ushindi, lakini anayeponya ni Yesu. Siwezi kuandaa bango kuwaelekeza watu waje kwangu. Kwa wakati wake Bwana Yesu atakutumia, atanitumia kuokoa roho za wengine. Tujihadhari na manabii na mitume wa uongo. Kanisa ni moja, madhehebu ni mengi. Kuna watu leo hawana madhehebu. Hata akifa ghafla haijulikani atazikwa na mchungaji gani, padre gani, kuhani gani, kasisi gani. Mtu anahamama madhehebu kama njiwa katika matundu.
Leo yupo kwa mchungaji huyu, kesho kwa mchungaji yule, juzi kanisa hili, huyu upako umepungua, anahamia kwa yule. Mwisho unapoteza mwelekeo. Haradali TV ipo kwa ajili hiyo. Kama una swali lolote kuhusu Biblia, kama umesoma popote katika Biblia hujapaelewa, unataka ufafanuzi wake, tukushibishe, usisite kutupigia simu, kutuma ujumbe, ili sisi tutaweka huo ujumbe hapa na kufundisha hapa, ili usifaidike peke yako, lifaidike kanisa zima na jamii yote kwa ujumla. Namba za simu zipo hapo, utaziona. Nahitimisha kwa kuwakumbusha Wakristo, miujiza na ishara sio alama wala tiketi ya wokovu na utumishi wa kweli. Hata shetani ana watu anaowatumia wanafanya hayo. Msingi wa imani yetu, shika neno la Mungu kwa usahihi, soma Biblia takatifu kwa usahihi, fata maelekezo na mafundisho ya unayopewa na wachungaji wako wa kiroho. Epuka kuhangaika na mihemko ya watu ambao kinywani mwao wanaonekana kana kwamba Yesu yumo, lakini kwa nje ndiko wanakopamba Yesu, kwa ndani hawana Yesu. Mungu awabariki mwili na roho. Amina.